T Sports Promotion wanakuletea.
Bwana tayari Shomari Pendeza yuko ndani ya ring ya usiku wa leo, anaenda kupambana na huyu bondia ambaye ana uzito wa kilo 52 akiwa amecheza mapambano 7, akishinda mapambano 6, akipoteza pambano moja bila kutoka sare. Anatokea uwanja wa Kivita Boxing Gym chini ya kocha Kwame, akiwakilisha pande za Magomeni kutokea blue corner. This is none other than Emmanuel Elias. Bwana wanangu, niwakumbushe kuendelea kujisajili na PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Huko mambo ni mazuri. Abdalla Beneko, kazi kwako.
Fight yetu ya 12.
Mambo vipi? Wacheza mchezo wa raundi 6. Cha kwanza nahitaji nidhamu katika mchezo. Hakuna stop, box na break. Bondia akienda chini ni kutoka mpaka muda wote. Natakuwa mchezo mwema, nenda kwenye mchezo. Pambano ni la round 6, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Pambano la round 6 ikiwa ni bauti yetu ya 12. Na kukumbusha tu hapa ni Mrina Hall, hii ni PMBet Ngumi Kitaa episode ya 9. Unachotakiwa kukifanya na we ni kuwakumbusha wana, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuhakikisha unatembeza link ya PMTV Tanzania. Lakini hapa pia unapata michongo ya pesa. Kwa hii fight ninavyoiona haitakuwa na maneno mengi, ina round 6. Hivyo basi nami sitotaka kuwa na maneno mengi, nitakupitisha kwenye wadhifa wa mabondia hawa. Shomari Pendeza yeye ni huyu aliyevalia bukta nyeusi ina usinga wa njano, lakini gloves zake zikiwa ni nyekundu na kiunoni bukta yake imeandikwa Pendeza, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Emmanuel Elias, yeye amevalia bukta blue na nyekundu fulani hivi, lakini pia gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anaiwakilisha blue corner. Pambano ni na round 6. Tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea hapa. Nikupitishe tu hapa kwenye wadhifa wa Shomari Pendeza, yeye kilo zake zikiwa ni 51, eneo analotoka ikiwa ni Manzese, lakini pia gym anayotrain ikiwa ni Ngumbi Boxing Gym, lakini pia kocha wake akifahamika kwa jina la Arnold. Lakini pia mara ya mwisho Shomari Pendeza kupanda ulingoni alipambana na Mateo Benedict, ambapo Pendeza aliweza kuibuka na ushindi kwa point. Munir Nadir, round ya kwanza ni kipi ambacho tumeweza kukingamua kwenye fight hii yenye round 6?
Naam. Fight imeanza na ushindani kwa kiasi fulani. Mabondia wote wawili wameanza kwa kucheza kwa kupigana, licha ya kwamba kwa upande wa Pendeza kiasili ni bondia ambaye ni wa kupigana, ni pressure fighter, bondia wa kucheza ndani. Kwa hiyo kwa upande wa Mido, yeye ni bondia ambaye anajaribu kubox licha ya kwamba haja box ile kumtembeza zaidi Pendeza kwa namna fulani kwamba anaingia ndani na kutoka pia kujibizana kimashambulizi dhidi ya Pendeza. Kwa hiyo ni fight ambayo imeanza kwa mabadilishano ya ngumi licha ya kwamba ule ufanisi na ule ubora bado hujaweza kuonekana kwa nafasi kubwa.
Oho! Palitaka kuanza kuchangamka, lakini Emmanuel Elias akasema hapana, sio mapema kiasi hicho kaka, tuendelee kupigana. Watu wamekuja kuenjoy fight, watu hawataki fight ishe. Round ya kwanza ana combination punches.
Justa Julius, PMBet wanatuambiaje kwa ufupi kabisa kuhusiana na watu ambao kesho wanatakiwa wakachukua IST yao?
Kwa wale ambao wamezitumia hizi wiki 5, kwa sababu mtu kuchukua IST Ray inamaanisha huyu mtu amebashiri kupitia PMBet, na sio tu kubashiri kwa siku moja ndani ya hizi wiki 5, amebashiri kwa mfululizo, amebashiri consistently, mikeka yake ikatiki. Tayari huyu mtu ameshakula pesa ya PMBet, tayari huyu mtu ameshaionja ladha ya PMBet, ameshaifahamu ladha ya ushindi. Kwa hiyo sasa PMBet wanaenda kumpa asante, wanaenda kumpa bonus ya kuendelea kucheza kupitia PMBet. Kwa maana hiyo basi, kesho unachotakiwa kufanya kama umezitumia hizo wiki 5 zilizopita vizuri, tune in, hakikisha simu yako inakuwa na chaji, hakuna simu yako yote ambayo inazima, alafu simu yako hiyo hiyo ambayo itakuwa na chaji angalia live, kwa sababu wakati draw inafanyika pale, na mimi mwenyewe nitakuwepo kuhakikisha shughuli nzima inakuwepo, mimi inaenda vizuri, mimi mwenyewe nitaendesha tukio hili zima. Kwa maana hiyo basi unachotakiwa kufanya, simu iwe na chaji, fuatilia live ya PMTV pamoja na PMBet, tutakuwa live huko. Vile vile kwa mabalozi wetu pia na kwenyewe huko nako tutakuwa live pia. Kwa maana hiyo basi, wewe ukishafuatilia live, ukisikia tu ID namba yako ndio inatajwa kwamba wewe ndio umeshinda, basi unajiandaa kupokea simu, kwa sababu sisi baada ya kufahamu ID namba ambayo imeshinda, tunachukua namba ya simu, tunampigia mshinde live, tunampa taarifa ya kwamba amejishindia gari. Kwa hiyo kama ni wewe, kesho simu itaita ya kuondoka na Toyota IST. Muhimu usiku huu jamani, na kesho simu zikae chaji. Simu yako isipopatikana, basi simu anaenda kwa mtu mwingine, anapigiwa, akipokea basi gari linakuwa la kwake. Kwa hiyo tusitafute hizo sababu. Hakikisha wewe ambaye ID namba yako itakayosomwa, wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuondoka na hiyo gari. pmbet.co.tz ndio website ambayo unatakiwa uweke ubashiri wako, ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Huko kote unaweza kubashiri na kujishindia Toyota IST.
Munir Nadir, tunaona mabondia hawa raundi hii Shomari Pendeza ni kama aliambiwa na masekand zake, nenda kawe aggressive, kahakikishe unatupa punches za kutosha, na ndo kitu ambacho amekifanya kwenye raundi hii mwanzoni kabisa.
Naam. Ya, kwa upande wa Shomari Pendeza kiasili yeye ni mpiganaji na hata katika mapambano yake ya nyuma amekuwa akicheza hivyo siku zote. Katika raundi hii amekuwa akiingia ndani na kutoka, lakini muda mwingine kuingia ndani na kufanya mashambulizi mengi zaidi. Anapiga jabu katika tumbo, lakini kuna muda mwingine anaunga combination. Kwa hiyo amekuwa ndio uchezaji wake kiasili, kwamba licha kwamba alikuwa ni mpiganaji, lakini kwa muda mwingine amekuwa akibadilisha ile rhythm ya kwenda mbele na kurudi nyuma, yani kule kubox kidogo kwa kuingia ndani na kutoka. Lakini kwa upande wa Emmanuel Elias, utofauti ulikuwa kwamba yeye pia anajaribu pia kubox kwa kupigana, kwa kuingia ndani na kutoka, licha kwamba yeye ngumi zake zimekuwa si nyingi. Akipiga jab muda mwingine anaunga na 1-2 basi, au muda mwingine anapiga ngumi kama tatu. Kwa hiyo ngumi zake zimekuwa chache kuliko Pendeza. Pendeza kitu ambacho kinachomnufaisha ni kupiga ngumi nyingi na kule kupeleka pressure zaidi kwenda kwa mpinzani wake Elias. Kwa hiyo ni fight ambayo kidogo imejigawa. Wanajaribu kubox kwa kupokezana, lakini kwa nafasi kubwa Pendeza anaiendesha fight kwa kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali zaidi.
Fight ambayo imejigawa, na nikukumbushe tu Emmanuel Elias ni huyu aliyevalia bukta ina blue na nyekundu, gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner, lakini eneo analotoka yeye ni Magomeni, kilo zake zikiwa ni 52. Gym anayotrain ikiwa ni uwanja wa Kivita, jina lake maarufu ikiwa ni Champion Middle, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Kwame. Lakini mara ya mwisho Emmanuel Elias kupanda ulingoni alipigana na Mohamed Mpombo, ambapo Emmanuel alishinda kwa point. Leo hii nani atashinda? Tusubiri na kuona, na ndo kwanza ni raundi yetu ya pili kwenye fight hii ambayo ina round 6. Hii ni round ya pili, hivyo basi tuendelee kusubiri na kuona, lakini kukumbushe tu jukumu lako ambalo ni mama leo hii ni kuhakikisha una share link ya PMTV Tanzania ili kizuri hichi usile peke yako, wale ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia usishie kushare tu, endelea kusubscribe hapo na endelea kuambia wenzako sehemu ambayo ngumi zinapatikana basi ni PMTV Tanzania. Round ya pili ikiwa imetamatika kwa namna hiyo. Tunachosubiri sasa ni round ya tatu.
Kama nilivyoweza kusema hapo awali, ni fight ambayo ina round 6, na kama ulivyoweza kumsikia Munir Nadir alikuwa anakupitisha hapa kwenye mbinu na ufundi ambao ameungamua kwenye fight hii katika round 2 zilizopita. Justa Julius, niko naye hapa, nilikwambia yeye yupo mahususi kwa kuweza kukupa michongo ya kupata pesa. Justa Julius, tunapataje pesa sisi kama watu ambao tunaangalia ngumi kitaa kupitia PMTV Tanzania?
Watu wote ambao mnatufuatilia sasa hivi live, mchongo ni mmoja tu, Rewin Plus. Hiyo ndio promotion ambayo unatakiwa uichangamkie, hiyo ndio promotion ambayo unatakiwa uikimbilie, na kupitia shilingi 500 yako tu unaweza ukajishindia Toyota Harrier pamoja na pesa taslim. Kuna shilingi milioni 3 ambayo inatoka kila siku. Hii tusisahau. Hii ni pesa ambayo unapewa baada ya kujishindia pesa kutoka kwenye mchezo wa kasino, baada ya zile spins ambazo unazicheza, baada ya zile pesa ambazo umezipata za hapa na pale, lakini PMBet inakuja kukupa bonus ambayo ni shilingi milioni 3 inayogawanywa kwa watu 25. Mshindi wa kwanza mpaka wa tano kila siku wanapewa shilingi 200,000, lakini mshindi wa sita mpaka wa 25 kila mmoja anapewa shilingi 100,000. Na baada ya hapo sasa kuna ile siku ambayo inatoka Toyota Harrier. Hii ndio ile siku kubwa ambayo watu wote tunaisubiri kwa hamu zaidi, lakini hakuna siku ambayo mtu anafahamu kwamba leo ni zitatoka Toyota Harrier ama leo zitatoka pesa taslim. Hapana. Kwa maneno unachotaka kufanya ni kucheza kila siku, kucheza bila kuchoka, kucheza huku ukiamini hiyo siku ambayo unacheza ndio hiyo hiyo siku ambayo pengine Toyota Harrier inatoka na ikaja mikononi mwako wewe unayenisikiliza hivi sasa. Nenda kajisajili kwenye website ya pmbet.co.tz, lakini vile vile kacheze mara nyingi zaidi. Spin moja shilingi 500. Ukispin kwa shilingi 1000 nzuri zaidi. Ukispin kwa shilingi 2000 ndio nzuri sana. Ukispin kwa shilingi 10,000 hizo ndio nzuri zaidi. Lakini ufahamu, haimaanishi ya kwamba ukispin kwa shilingi 1000 inahesabiwa 1000 hiyo hiyo, 2000 inahesabiwa 2000 hiyo. Hapana, ina maana kadri pesa inavyozidi kupanda, kama ukispin kwa shilingi 1000 basi inakatwa mara mbili zinakuwa 500 500 mbili. Ukispin kwa shilingi 2000 inakatwa mara nne zinakuwa 500 500 nne. Ndio maana tunasema ukicheza mara nyingi zaidi unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Mtu mwenye tiketi moja shilingi 500, nafasi yake ya kushinda haiwezi kulingana na mtu ambaye ana tiketi 10 za shilingi 500 500. Obvious, huyo ndo atakuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Kwa hiyo hakikisha unacheza mara nyingi zaidi kupitia pmbet.co.tz.
Nilikwambia hii ni bauti yetu ya 12. Ikiwa ni bout kati ya Emmanuel Elias dhidi ya Shomari Pendeza. Shomari huyu mwenye bukta nyeusi na glove nyekundu, lakini kwa upande wa Emmanuel Elias yeye bukta yake ina wekundu na blue, lakini pia glove zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Na nafikiri umeweza kupata uchambuzi uliotukuka kutoka kwa Munir Nadir, lakini pia michongo ya kupata pesa kutoka kwa Justa Julius Lukonge. Tukiwa tunaelekea kuitamatisha round hii, tusubiri round inayofuata. Hizo zikiwa ni replay ya kile ambacho kilikuwa kinajili kwenye round hii. Shomari Pendeza dhidi ya Emmanuel Elias, hayo yakiwa ni Melody Light imefika. PMBet Ngumi Kitaa, nembo kubwa hiyo, hakikisha haikupiti wala haikuachi, kwa sababu hapa unapata burudani lakini pia unapata pesa. Usikae kinyonge, usikae kinyonge, hakikisha unaendelea kutembelea website ya pmbet.co.tz. Wakati huu sisi tunaendelea kuitembelea round ya tatu ambayo inaenda kuanza hivi punde.
Seconds out of the ring, raundi ya tatu. Sogeza nje ya ulingo.
Round ya tatu, Munir Nadir, ukiangalia mabondi yao kwa height wanatofautiana, nikiwa nazungumzia urefu.
Naam.
Sahihi.
Kuna namna yoyote ambayo Emmanuel Elias anaweza kanufaika na kimo chake?
Katika swala hilo Emmanuel itakiwa amtembeze zaidi Pendeza. Ukiangalia Pendeza uchezaji wake wa kucheza ndani, lakini pia amekuwa akivuruga mipango ya ngumi zake ambazo Emmanuel amekuwa akiscore kwa kupiga ngumi moja moja. Kwa hiyo Pendeza anapokuja kwa kasi na kupiga ngumi zaidi ya moja, anavurugua ule mpango wa Emmanuel wa kupiga ngumi moja moja na kumfikiria. Hii mikakati anakuwa anajaribu. Lakini kwa upande wa Emmanuel anashindwa kutumia urefu wake kutokana na ni bondia ambaye wa kubox karibu zaidi. So bondia wa kubox wa kutembea. Licha kwamba ana urefu mzuri, lakini urefu wake anautumia katika kubox kuingia ndani na kutoka. Kwa hiyo kwa nyakati hizo ndio kitu ambacho anakitumia Emmanuel katika mbinu zake za kiuchezaji. Lakini pia kwa nafasi fulani Emmanuel pia inampa faida. Anatuliza ile pressure ya mashambulizi ya Pendeza. Kwa sababu Pendeza akitaka kuja kwa kasi zaidi, yeye anamwahi kupunguza gap la nafasi, wabadilishane ngumi moja moja. Kwa hiyo katika nafasi hiyo Emmanuel kutembea zaidi hawezi. Yeye anapenda kubox karibu kwa kuingia ndani na kutoka na kupiga ngumi moja moja.
Tusubiri na kuona nini kitajiri kwenye round hii ya tatu. Shomari Pendeza dhidi ya mpinzani wake Emmanuel Elias. Round ya tatu, nakwambia fight hii ina round 6 na ni bauti yetu ya 12. Tupo hapa Mrina Hall, tunakupa michongo ya pesa, lakini pia tunakupa burudani. Lakini hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya PMTV TZ ama Tanzania, lakini pia kule mjini Instagram tunapatikana kama PMTV TZ. Oh! Combination punches kutoka kwa Shomari Pendeza. Left imefika. Fight nzuri. Emmanuel Elias akipiga mahesabu zaidi, lakini Shomari Pendeza yeye akiwa ni muumini wa kutupa punches zaidi. Na Munili ananiambia ni bondia anayependa kupigana. Hivyo oh! Aha. Raundi ya tatu hii ambayo nilikuwa nakugusia hapa. Sisi hapa tunapatikana pia kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kule mjini Instagram tunapatikana kama PMTVTZ, lakini pia kwenye mitandao kama X, zamani Twitter, Facebook pia tunapatikana hivyo, lakini pia YouTube hapa tunapatikana kama PMTV Tanzania. Hakikisha una subscribe ili kuwa kwanza kupata kinaga ubaga ya kile ambacho kitakuwa kinajiri, kwa sababu hapa kuna taarifa za michezo, burudani, siasa na kila kitu ambacho nakijua. Kwa hakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania hapo mjini YouTube. Round ya tatu ikiwa imetamatika. Aha, tunachosubiri ni round ya nne. Zikiwa zimebaki tena round mbili, kama round hii ya nne itatamatika. Na nakukumbusha tu website ni moja tu ya kutembelea. Ukiwaza kufanya bashiri ya namna yoyote, basi hakikisha kichwani kwako kitu ambacho kinakujia ni website ya pmbet.co.tz. Lakini kama una simu ndogo, PMBet wanakuambia hawajakuacha nyuma. Kama una simu ndogo Justa, una beti vipi kupitia PMBet?
Nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hiyo ndio USSD number ambayo Ray unatakiwa uitumie ili uweze kubashiri, ili uweze kushinda Toyota ST, ili uweze kutengeneza mkeka wako kupitia USSD namba hiyo hiyo. Ukiingia kwa mara ya kwanza itahitaji ujisajili. Kwa hiyo utajisajili, alafu baada ya hapo utaendelea kubashiri. Lakini kubashiri tunavyozungumza sio tu mpira wa miguu. Kuna wale wataalamu wa cricket, kuna wale wataalamu wa basket, huko nako pia hatujaacha nyuma. Kote huko unaweza kutengeneza mkeka wako kama kawaida na ukashinda pesa kama kawaida kupitia PMBet.
Oh!
Ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Justa amekutajia namba ya ushindi. Hakikisha kwa sisi tuliosoma zamani tunasema ukaifanyie lamination. Iprint ifanyie lamination ikawe namba ambayo utaikumbuka na utailinda kwa thamani yoyote. Nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Kwa wale wanangu ambao hawana simu kubwa ama siku ikitokea una bando, basi bado unaweza ukabonyeza hapo na ukaweza kufanya bashiri zako kupitia pmbet.co.tz. Ama kwa wale wenye simu ndogo ni nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Munir, raundi ya nne ndio hiyo inajongea taratibu taratibu.
Naam.
Kuna mapya yoyote ambayo umeweza kuyaona?
Utofauti ambao ulikopo kwa sasa ni kwa upande wa Emmanuel Mido. Mido kwa sasa licha kwamba anajaribu pia kubadilishana ngumi dhidi ya Pendeza, lakini amekuwa akipiga ngumi chache ambazo zinafika katika usahihi. Ngumi zake ni moja moja tu, jab, kuna muda anapiga straight right hand, kuna muda anatumia mkono wake vizuri wa nyuma wa kulia kufika katika ngumi chache tu ambazo zinafika katika kichwa cha Pendeza. Pendeza bado anaendelea na ule uchezaji wake ule ule wa kufanya mashambulizi makali makali, lakini pia Pendeza uzoefu unamsaidia. Kabla ya fight hii ameshacheza fight nyingi ambazo katika game tough, lakini pia amecheza international fight. Kwa hiyo uzoefu wake unambeba kwa kiasi fulani, lakini pia kitu ambacho kinachofanya fight iendelee kumudu kwa nyakati fulani mabondia hao wote wawili kwamba kutokuwa na uwezo wa nguvu katika mikono yao. Ukimwangalia Mido fight 6 zote ameshinda, lakini hajawahi kushinda kwa knockout. Lakini kwa upande wa Pendeza ameshinda fight 10, lakini katika fight 10 ameshinda fight 7, lakini hii yote kutokana na ile pressure yake. Kwa hiyo ni fight ambayo labda kwa upande wa Pendeza anaweza akaiamua kupeleka pressure zaidi, kufanya mashambulizi makali makali, tunaweza tukaona matokeo yote mengine makali. Lakini kwa upande wa Mido uchezaji wake huo huo kwa score ndio uchezaji wake halisi. Ndio maana kutokana ni bondia ambaye asokuwa na nguvu sana za mikono. Kwa hiyo anaposcore ngumi moja moja inaweza kidogo kumnufaisha katika fight hii.
Emmanuel Elias ni bondia mikono yake ambayo inaonekana haina nguvu nyingi, lakini amekuwa na mahesabu mengi sana leo hii, na rekodi zake zinasema ameshinda mapambano 6, lakini hajawahi fanikiwa kushinda kwa knockout. Lakini kwa upande wa Shomari Pendeza, vast of experience, akiwa na experience ya kutosha. Oh! Light imefika zikiwa zimebaki sekunde 8 tu kuweza kuhitimisha round hii ya 4. Shomari Pendeza dhidi ya Emmanuel Elias.
Mageuzi nyuma, fika wanakobadilika mabondia wanahitajika kwenye chumba wanachobadilika mabondia, mageuzi nyuma. Lakini wakati huo wanangu, tuendelee kujisajili na PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Bwana wanangu, ukibeti na PMBet kuna faida mbalimbali ikiwemo kujishindia zawadi kama magari 15 aina ya Toyota Harrier yanakusubiri wewe. Seconds out of the ring, round ya sita na ya mwisho.
Round ya 6 na ya mwisho kwenye fight hii ya Shomari Pendeza dhidi ya Emmanuel Elias. Na so far tunaona kuna mabadiliko ambayo yanaonekana hapa, wote wakijaribu kuitumia round hii kukusanya alama zaidi. Tunaona Shomari Pendeza amekuja kwa nguvu zaidi, lakini pia Emmanuel Elias naye anajaribu kutupa punches kuelekea kwa Shomari Pendeza. Round ya mwisho hii, Munir, ni kipi ambacho tunatarajia kukiona kwenye fight hii ambayo tumeitizama kwa round zote 5 ambazo zimeshatamatika?
Naam. Kwa nafasi fulani kila bondia anataka kutumia raundi hii kujinufaisha na kujinufaisha katika kuwashawishi majaji. Umeona kwa sasa Emmanuel Mido hataki tena kutembea au kubox kwa kuingia ndani na kutoka. Anajaribu kumpa nafasi Pendeza wapate kubadilishana ngumi. Ilimradi naye pia apate wasaa wa kuscore ngumi zake. Kwa hiyo katika raundi ya mwisho natumai na ninachokiona ndicho sahihi. Mabondia hao wawili watapigana sana. Licha kwamba kwa upande wa Emmanuel Mido ngumi zake zitabaki kuwa vile vile, hata kama akichanganya katika upande wa combination, lakini hazitozidi ngumi nyingi zaidi. Ngumi zitakuwa ni zile zile zile. One jab, one two combination, labda akapiga 3, yani kupiga ngumi tatu. Lakini kwa upande wa Pendeza naona tayari kwamba kipato huleta majivuno na anaamini kwamba yuko mbele katika baadhi ya round. Ndio maana unaona anajaribu kubox, kutembea, kumpa wakati mgumu mpinzani wake Mido ambaye tayari kashachelewa katika kumlazimisha wabadilishane ngumi zile Pendeza. Lakini mpaka sasa kila mmoja anajaribu kumshawishi jaji ili mradi aweze kuscore point katika raundi ya mwisho.
Round ya mwisho kila mtu combination punches kutoka kwa Shomari Pendeza, lakini Emmanuel Elias naye anasema sio kinyonge brother, na mimi pia ninakuja na punches zangu. Round ya mwisho ikiwa imebakia dakika 1 na sekunde 5 ili kuweza kutamatika, na kukumbusha tu hapa kuna fight ya mkanda, na hiyo ndio itakuwa main card yetu ya usiku wa leo. Musa Makuka dhidi ya Jamali Kunoga. Pambano hilo litakuwa na round 10. Mkanda unaogombania ni wa PST. Hakikisha auondoke, hakikisha unawashtua wanao kwamba sisi tupo hapa na tunahakikisha una combination punches. Shomari Pendeza inawezekana experience yake inamsaidia sana.
Ya uzoefu, kwa wakati fulani amejaribu kufanya vitu kadhaa ambavyo vimeweza kumnufaisha katika raundi nyingi, sio tu kupigana. Kuna muda pia alijaribu kucheza na aina ya staili ya mpinzani wake, kule kubox kwa ukaribu, pia kubishana ngumi moja moja. Kumekuwa pia yani ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni uzoefu aliokuwa nao. Kwa hiyo nipendeza ambaye ameshacheza mechi nyingi na uzoefu umeweza kuonekana katika fatigue kupitia kile kilichojaliwa.
Mwisho wa raundi ya sita na ya mwisho. Mwisho raundi ya sita na ya mwisho.
Uzuri ni kwamba kabla refari hajatoa, kabla judges hawajaweza kutupa na saa zao bana, kila bondia huwa anaamini yeye ndo kashinda, na ndio kitu ambacho tunakiona hapa. Emmanuel Elias akiamini ameshinda, lakini pia Shomari Pendeza naye akiamini kwamba yeye ndo ameshinda. Lakini ndio maana kukawa kuna judges ambao watakuja kutuambia hapa ni nani ambaye ameibuka na ushindi kwenye fight hii ya leo. Hii ni bout yetu ya 12. Na kukumbusha tu kuna fight ya mkanda wa PST ambayo Musa Makuka dhidi ya Jamal Kunoga ndo main card yetu ya leo, ambao watagombania mkanda huo, pambano ambao itakuwa na round 10. Na tupo ndo tunajiongea jongea mwishoni, ambapo kuna pambano la Ali Ngwado dhidi ya Omari Matimbwa pia bado, ikiwa the supporting main card usiku huu wa PMBet Ngumi Kitaa maeneo ya Mrena. Unaona maua hayo, warembo hao nao hawako nyuma kutizama mchezo wa ngumi, wakifurahia burudani kabisa kutoka kwa PMBet Ngumi Kitaa. Lakini pia namuona Shomari Pendeza hapo, na hii gari unayoiona bwana, unaweza kushinda kupitia pmbet.co.tz. Nenda pale kafanye bashiri ya michezo ya kasino, mchezo wowote, una michezo zaidi ya 5,000, lakini pia kwa mzungusho wowote kuanzia shilingi 500 basi unaingia kwenye draw ya kushindania gari hii ya Harrier. Zimebaki Harrier 14. Kwa hiyo usikae kinyonge, hakikisha unatembelea website
Bwana DJ
pmbet.co.tz.
bwana mkononi na matokeo kama ambavyo yameamuliwa na majaji wote watatu. Jaji Ramadhan Jifasto ametoa 56 kwa 58. Jaji Monica Mwakasanga ametoa 59 kwa 55 na Jaji Rajabu Mwamila Super D ametoa 59 kwa 55. Na hivyo basi mshindi kwa split decision ni kutoka red corner, Shomari Pendeza.
Shomari Pendeza kutoka Red Corner ana
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.